Yes, yo, baki baki baki, tuko pamoja kwenye YouTube andika Uni Media, lakini pia Instagram ukiandika Uni Media TZ utakuwa unatupata vyema kabisa. Naitwa Chance TZD. Unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram andika Chance TZD, lakini pia Twitter andika Chance TZD underscore, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa leo kwenye U-Trends tupo na Tanasha Donna kwa sababu Tanasha bwana amekuwa ni over making stories every day, lakini pia amekuwa ni anatikisa social blogs mbalimbali, na amekuwa yeye ndo mwanamke ambaye anakuwa na mvuto zaidi sasa hivi East Africa, na ukiangalia alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini recently ni kwamba hawako pamoja, wameachana. Kwa hiyo amekuwa ni gumzo kweli kweli kwenye kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Sasa ameshtua wengi sana baada ya muda kadhaa kupita, na amekuwa very single, amekuwa akiandika caption mbalimbali kwenye Insta story yake, lakini pia amekuwa akiposti picha na kuweka caption za tofauti, na alioshtua wengi sana kwenye siku ya akina mama duniani baada ya kumposti Naseeb Junior na kuandika pale jumbe kadhaa ambazo zilimlenga yeye, lakini pia zikalenga maisha yake pamoja na maisha ya mtoto. Na inavyoonekana Tanasha kwa sasa hivi hayupo kabisa kwenye lile role ambalo Diamond Platnumz alikuwa analitaka, na kila mmoja sasa hivi ana hamsini zake, kila mmoja na maisha yake. Kilichoshtua wengi sana ni kuhusiana na issue ya Naseeb Junior kwamba amebadilisha sasa kila kitu kwenye Instagram page yake. Amefuta picha zote ambazo zilikuwa amepiga na Diamond Platnumz, lakini pia amefuta picha zote ambazo alikuwa na mama yake kipindi hicho Nasibu anazaliwa mpaka leo hii. Na kilichoshangaza ni baada ya kumunfollow pia Diamond Platnumz kwenye ile page wakati alikuwa amemfollow Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini ukiangalia pia bio ya Instagram ya Naseeb Junior ni nyeupe kabisa, hamna kilichoandikwa kwenye bio, wamebaki tu followers ambao wako pale na OV. Tanasha Donna sijui ana mpango gani kuhusiana na mtoto. Je, anataka kumnyang'anya mtoto kwa baba ama inakuwaje? Lakini hilo tunajua kwamba haliwezekani kamwe, kwa sababu tunajua baba ndo ana maamuzi ya mwisho, na of course Tanasha Donna kwa sababu ni ana hasira bado za kuachana na Diamond Platnumz, ndio maana basi anakuwa anapelekewa kufanya mambo mengi sana na matokeo mengi sana kama haya hapo. Kwa hiyo watu wanajiuliza imekuwaje sasa Tanasha mpaka anaweza kufanya hivyo kwenye ukurasa wa Instagram wa mtoto, kafuta picha, lakini pia ameunfollow baba yake mzazi ambaye ni Diamond. Kwa hiyo issue hii imewashtua wengi sana kuweza kujiuliza ni mapenzi ndo yanakuwa hivyo ama Tanasha ndo ameamua kufanya issue iwe hivyo na mambo mengine yasiendelee. Kwa hiyo tusubiri tuone, wananzengo wanaulizana na itakuwaje reaction ya Diamond Platnumz kuhusiana na maamuzi ya mama kwa mtoto na issue kama hizo. Kwa hiyo in case you didn't know, Tanasha Donna sasa hivi yupo kule kwao Kenya na hawako pamoja na Diamond Platnumz, na tunaona Tanasha Donna anaendelea kufanya maandalizi yake ya back to back kwenye hits ambazo anazifanya, na recently tumeona kuna ngoma ambayo anataka kuitoa na Khaligraph Jones na issue kama hizo, na wasanii kibao ambao amefanya nao ngoma. Tusubiri tuone nini ambacho tutakuja nacho Tanasha kipya kabisa baada ya kuachia Gele ambayo ndio ilikuwa track yake ya mwisho kabisa ambayo alitoa na Diamond Platnumz na ikafanya poa kwenye social platform mbalimbali za muziki hapa duniani. This is how we do kwenye U-Trends ya Uni Media. Anaitwa Chance TZD.